Karibu BILL MEDIA, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. BILL MEDIA, all updates on your hand.
Tatu asubuhi, leo asubuhi tulipata wito wa ajali ya lori la mafuta lililokuwa limebeba petroli na diesel katika eneo la Mangae katika wilaya ya Mvomero mkoa wa Morogoro. Kwa haraka tulitoka kituoni na kufika eneo la tukio na kukuta lori hilo linamwaga mafuta. Lilikuwa baada ya kupata ajali tenki lilipasuka, kwa likawa linavujisha mafuta. Na tunashukuru kwamba wenzetu polisi pia walikuwa wamefika eneo la tukio na kutawanya watu ambao walikuwa wameanza kujikusanya kwa nia ovu ya kuweza kuchukua mafuta. Kwa hiyo kwa bahati nzuri tumeweza kukaa hapa na kuweza kumwaga dawa zetu ambao ni foam compound na kuweza kuhakikisha kwamba moto hautokei. Na toka asubuhi hiyo mpaka sasa hivi tupo hapa tuendelea kuhakikisha kwamba gari hili linanyanyuliwa na kuondolewa hapa pakiwa na hali ya usalama. Kinachosikitisha ni kwamba wananchi, pamoja na elimu ambayo tunaendelea kuitoa mara kwa mara, ni kwamba wananchi wanaendelea kukimbilia kwenye matukio haya ya mioto ya ama matukio ya ajali za malori ya mafuta, jambo ambalo ni hatari sana. Sisi wote ni mashuhuda kwamba tuliona na tulisikia kuhusu lile tukio la moto wa lori pale Msamvu. Watu wengi walikufa na wengine walijeruhiwa vibaya. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wasichukulie kimasiara swala la ajali ya lori la mafuta. Wakiona lori la mafuta waogope na kukimbia kabisa, wakae mbali. Kinachotakiwa wakifanye ni kuhakikisha kwamba wanapiga simu zimamoto kupitia namba ya dharura ya 114 ili waweze kufika haraka na kuzima moto kama umeanza kuwaka, na kama hujawaka basi waweze kudhibiti kama ambavyo tumedhibiti moto usitokee toka asubuhi, na mpaka sasa hali ni shwari. Na niendelee kutoa wito kwa madereva na wamiliki wa makampuni kuhakikisha kwamba wanakuwa na muda wa kutosha kupumzika wanapoendesha magari yao ili kuepusha hizi ajali. Kwa sababu kama dereva anaendesha muda mrefu sana bila kupumzika vizuri, inaweza akachoka na akasababisha kusinzia ukasababisha ajali kama hii. Japokuwa mpaka sasa hivi hatujajua chanzo ni nini, uchunguzi unaendelea. Na kwa waliokuwemo kwenye gari walikuwa ni watu wawili, ambao ni dereva na mtu mwingine mmoja ambaye ndiye amejeruhiwa kidogo na akakimbizwa hospitali, lakini dereva mpaka sasa hivi yupo eneo la tukio, ana hali nzuri. Tukiwa katika eneo la tukio kuhakikisha kwamba tunafanya fire cover kwamba moto usitokee katika gari hili lililopata ajali. Kuna gari moja aina ya lori pia lilikuwa limebeba container na linatokea Dar es Salaam kuelekea Kongo. Lilianza kuwaka moto kwenye tairi zake za nyuma, na kwa bahati nzuri, kwa sababu tulikuwa ni tukio lilitokea jirani hapa, tuliweza kudhibiti moto huo mara moja na kuhakikisha kwamba limeendelea na safari mpaka karibia na mji wa jirani hapa ili liweze kufanyiwa matengenezo na kuendelea na safari yake.